Bongo Trendy TV.
Umewahi kuona wasanii wengi wa kike wa Bongo Flava wakifanya remix ya nyimbo za Injili mbalimbali, akiwemo Nandy aliwahi kufanya Unikumbuke, lakini pia Ruby naye pia amewahi kufanya remix ya gospel, na kwa sasa hivi tumemuona msanii Harmonize akitoa remix ya ngoma ya Injili ya Omoyo ambayo imefanywa na mwanamama Jane Miso, na hapa tupo naye atatuelezea ilikuwaje mpaka Harmonize akamtafuta, kwa sababu wengi wanadisi wanazungumza oh, Harmonize ni Muislamu na nini na nini. Mama, heshima yako.
Asante.
Kwa mara ya kwanza Harmonize kukutafuta kuhusiana na kufanya remix ya ngoma yako hii ya Omoyo, ulijisikiaje?
Nilifurahi sana tu. Nilifurahi kwa sababu kwanza nikagundua kwamba kuna namna ambavyo amenielewa. Nikagundua kwamba kuna na unajua mara nyingi sisi Waswahili na hasa Wabongo, kwa sababu nimeona mataifa mengine wana tabia ya kuheshimiana sana vile vitu vyao. Unaona hata Wakongomani, mtu anatoa nyimbo yake, akitoa swaga fulani na mwingine akija anatembelea zile swaga na hakuna shida. Lakini sisi Wabongo ni watu fulani ambao ni wabinafsi sana. Kwanza hatuko tayari kusimama na kukubali kwamba kitu fulani cha mtu fulani ni kizuri. Hatuko tayari kabisa kufanya hicho kitu. Kwa kweli mimi niliona kwanza amenielewa. Niliona amenielewa. Kwangu nilifurahi. Kwanza kile kitendo cha kunielewa, na kwa sababu ni ngoma ambayo imekaa imeng'ang'ana zaidi ya miaka 15 inafanya kazi na watu wameikubali. Yani kila siku ikipigwa ni kama ndo kwanza imetoka studio leo. Kwa mimi niliona kwamba amenielewa. Amenielewa na nikajua hii ni project kabisa, ni lazima nisikilize anataka nini. Mimi nilikuwa safarini, nikapigiwa simu kwamba Harmonize anahitaji kuongea na wewe. Anataka kufanya kazi na wewe. Nikauliza kazi gani? Cha kwanza kilichokuja, kwanza ni Bongo Flava. Halafu ni Muislamu, mimi nimeokoka. Naimba nyimbo za Injili wapi na wapi. Lakini akaniambia hapana, ile nyimbo yako ya Umoyo ina mambo makubwa sana, labda hujajua, kama hujajua au kama unajua, lakini nafikiri ni nafasi ya kuwapa watu wengine watoe hisia zao kwenye hiyo nyimbo. Basi nikaelewa kwamba aha, kwa sababu mimi katika ule wimbo nimezungumzia habari ya moyo. Moyo ambao ni maisha ya watu wote, maisha ya kila mtu, moyo wake. Wote tumekaa hapa, lakini huwezi kujua kila mtu kwenye moyo wake anawaza nini. Kila mtu moyo wake unamzungumzia kitu, kila mtu moyo wake unamzungumzia, moyo unamwamlia kitu, moyo unamwambia nenda sehemu fulani, moyo unamwambia kakae sehemu fulani tutasikia raha, moyo unamwambia amua hivi. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kuzungumza na mioyo ya watu kila siku. Nikafikiria, nikakumbuka kwamba Bongo Flava ndio, lakini pia hata Bongo Flava wanaongea na mioyo ya watu. Sisi watu wa Injili tunaongea na mioyo ya watu. Vyote hivi ni vipawa. Kwa hiyo nikakutanisha hiki kipawa cha Harmonize na kipawa changu. Nikagundua kwamba kuna jambo tunataka kuzungumza kwenye mioyo ya watu.
Ndio mkaja mkafanya kazi kwa pamoja.
Ndio tukaja, nikamwambia mimi niko safari, wakasema okay, unarudi lini? Nikasema nitarudi Jumanne. Basi nafikiri Jumatano tutaonana, ambayo ilikuwa ni tarehe 19. Tuliona tarehe 19. Aha, tulikaa mpaka kuamkia tarehe 20. Maana tulionana na pale pale tukaianza kazi. Tulivyoona kazi inaleta vibe, tukaona basi acha mambo yaendelee.
Nyimbo imeshatoka na watu wameanza kumzungumzia Harmonize kuwa yeye ni Muislamu, anafanyaje remix ya Injili, kwa sababu Waislamu na dini yao yani tuseme kama haingiliani, na tumeona wengi ambao wanafanya remix za ngoma za gospel wengi ni Wakristo. Tulizungumzie hili, wewe kiupande wako unawazungumziaje wale ambao wanamsema Harmonize kuhusiana na hii remix ambayo wameifanya?
Hapana, mimi nilichoona ni uelewa. Ni uelewa tu. Lakini ukiangalia mataifa ya wenzetu ya mbali, watu kabisa wanamuziki wa secular wanaimba nyimbo za Injili, wanaimba nyimbo za Injili kabisa. Watu wa duniani kabisa. Hata kule South Africa kuna wimbo mwingine ulio soon and very soon we are going to sing Jesus na nini na vitu kama hivyo. Lakini ile nyimbo iliimbwa na watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu kabisa. Lakini waliimba, walikoti maneno ya kwenye Biblia, na ile nyimbo ilisambaa dunia nzima, ilileta impact kubwa sana. Kwa hiyo ninazungumzia habari ya kipawa, sizungumzia habari ya mtu. Mtu na dini yake uko. Lakini hiki ni kipawa. Nakumbuka kipawa ni cha Mungu. Mungu ndo amempa mtu kipawa. Huwezi ukakwepa, huwezi ukakwepa kabisa. Kwa mfano, hata wakisema oh, yeye ni Muislamu, ameenda kuimba kwa Wakristo. Kwani Wakristo ni dhambi? Wakristo si wanamsifu Mungu? Waislamu nao si wanasifu Mungu? Kwani kuna ubaya gani Muislamu akisimama kumsifu Mungu ambaye amemuumba? Kwa sababu Biblia imesema kwamba kila mwenye pumzi na msifu Mungu. Umeelewa eh? Kila mwenye pumzi, sio kila mwenye cheo, sio kila mwenye jumba.
Sio kila mwenye gorofa amsifu Mungu, lakini kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Na Mungu huyo huyo ni Mungu wa wote wenye mwili. Umeelewa eh? Sasa sioni kama ni ajabu eti mtu mwingine kusimama kwenye nafasi ya kufurahia tu ukuu wa Mungu wake, kwa sababu unaona hata mwaka mpya alitoa ile nyimbo inasema kwamba hivi mwaka huu ni mwaka wangu. Mbona wasijadili ile nyimbo? Mbona wajadili umoyo? Eh?
Walijadili lile nyimbo na wakasema kuwa kuna vitu.
Walijadili, lakini sio kama wanavyojadili hapa sasa hivi. Ehe. Na ile nyimbo sasa ndio ameongea vitu vya ndani sana vya kumsifu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Kuna watu waliniita mimi mgumba, lakini Mungu nataka niwaonyeshe watu waone maajabu yako ya kwamba nitapokea. Kuna watu walisema siwezi, lakini wewe Mungu utaniwezesha. Unaona hicho kitu? Ameongea, amemtukuza Mungu. Hayo ni maneno ya kumtukuza Mungu. Hayo sio maneno ya Bongo Flava wala sio maneno ya dini. Ni maneno ya kumtukuza Mungu. Watu wataacha dini zao zote, lakini kwa habari ya Mungu kila mtu atasimama mbele za Mungu peke yake. Kwa mimi naona Harmonize amefanya kitu kikubwa na ni kizuri sana. Kizuri sana.
Omoyo ni gospel ambayo imetoka ina jumla ina zaidi ya miaka 15 kama ulivyosema.
Zaidi ya miaka 15 kabisa. Tena ni zaidi ya umri wako.
Ni ya umri wangu.
Omoyo inaweza ikawa kuzaa wewe.
Okay, sawa. Kwa sasa ni kitu gani kilikushawishi wewe kukubali kufanya remix na Harmonize?
Yeah, niliangalia interest yake. Kwanza Harmonize. Harmonize ni kijana ambaye ana upeo. Ana kipawa kabisa, yuko very very talented kabisa. Na ni mtu ambaye ana nidhamu ya kazi. Harmonize ana focus kabisa kwenye kazi. Hata alivyoniambia, kwa sababu nilivyofika, tulivyokutana, nilimuuliza kwa nini? Kwa nini mimi? Akasema, kwa nini wewe? Kwa sababu mimi ni shabiki yako. Akasema mimi ni shabiki yako wa muda mrefu. Nyimbo yako naipenda sana, nilitamani nipate muda tufanye kazi. Nikamwambia okay, unataka kuongea nini kwa habari ya moyo? Ndio akaniambia sasa, kama vile ambavyo mmesikia wote, ukiingia YouTube huko utasikia alichokiongea. Nikamuelewa kwamba huyu amemaanisha anataka tuwaambie watu kwa habari ya moyo, kwa sababu kinachowatesa watu wengi, changamoto tulizonazo kwenye haya maisha, shida inaanzia kwenye nini? Kwenye moyo. Unaona mtu anaenda kujinyonga, watu wana ndoa zinavurugika, ndoa zinasambaratika, mtu anaamua kushinda baa na lewa, mtu anaamua kubuia madawa ya kulevya, lakini chanzo shida inaanzia wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo nikagundua kwamba huyu mtu amemaanisha kuna kitu anataka tushirikiane, tuwazungumzie watu kwa habari ya moyo. Ehe.
Okay, kwenye Insta account yako kuna baadhi ya comment na watu walikuwa wanatamani au wanaomba ufanye remix ya ngoma yoyote ile nyingine ya Injili na Diamond Platnumz. Kiupande wako unaizungumzia?
Inawezekana. Yote tu kama nilivyosema, Diamond ni kijana mzuri pia. Unajua hapa Tanzania sisi Mungu ametuinulia vijana wazuri sana. Sisi Tanzania tunajivunia. Tatizo letu sisi wa Tanzania hatujui kuwabeba, hatujui kusapoti vipaji vya vijana wetu. Mungu ametubariki. Ametubariki na vijana ambao wako talented kabisa. Harmonize ni kijana mzuri ambaye pia amefanikiwa kuitangaza nchi yetu kwa mapana sana sana sana. Nani Diamond, Harmonize wote, kuna kina nani wengi tu, wengi sana. Hata kwa upande wa wanamuziki wa nyimbo za Injili wengi wamefanikiwa, lakini shida tulionao sisi hatujui kukumbatia vile vipaji. Tunaweza tu kupiga na kuwashambulia na kuwashusha na kuwagonganisha vichwa na kuwasambaratisha, kitu ambacho is not fair, sio sawa. Mimi hata kama ni Diamond anakuja ni sawa, tunafanya kazi kwa sababu ninamjua hata Diamond pia ni kijana ambaye pia naye ni mnyenyekevu sana sana. Nimewahi kuona naye wakati fulani tulikuwa kwenye haya mambo ya mihabala, si milahaba, si milabaha, si milabaha.
Mirabaha. Kwa haya ambayo yapo kati ya Diamond na Harmonize, kiupande wako wewe kama mama ambaye vijana wote wawili unawafahamu vizuri, wewe unaizungumziaje? Unaweza ukawaweka kwa pamoja ili waweke usawa kati ya haya ambayo yapo kati yao?
Unajua, ngoja nikwambie, iko hivi, wale vijana hawana shida. Shida iko kwa wapambe. Hawa watu wa pembeni ni wabaya sana. Hawa watu wa mtandaoni sio wanajiita chawa, sio watu gani gani. Kusema ukweli, hawa ndio watu wanaowachonganisha hawa vijana. Lakini hawa vijana wao kabisa kutoka ndani kabisa ya moyo hawana shida. Hawana shida. Mbona walishirikiana? Mbona Diamond ameinua vijana wengi sana? Ameinua vijana wengi, amesupport, amewasaidia. Mbona Harmonize amewashika vijana wengi sana? Lakini kuna tabia fulani za ajabu ajabu sana sisi wa Tanzania. Kwa kweli tubadilike, kwa sababu tunapowagonganisha tunapoteza nguvu kazi, tunawafanya, tunawadhoofisha, tunatengeneza matabaka ya uadui, tunatengeneza matabaka ambayo sio mazuri, hayajengi, yanabomoa. Mimi kwa upande wangu Ninawaona wote ni vijana ambao wana nguvu, bado tunawahitaji, wana nafasi kubwa sana ya kuelimisha jamii katika nchi yetu Tanzania na kulitangaza taifa letu na kutusaidia katika nchi yetu kutengeneza, kuzungumza na wananchi, kuboresha mambo mengi ya nchi, kuisaidia hata serikali pia. Lakini hawa watu wa pembeni sio watu wazuri kabisa jamani, tubadilike wa Tanzania. Tuache uchonganishi, ni mbaya. Ni mbaya kabisa, kwa sababu mimi ninaamini Harmonize hana vita na Diamond. Hata Diamond hana shida kabisa. Hata Diamond niliwahi kumsikia sana anasema, jamani, mimi sina vita na watu fulani, lakini ni mashabiki wanatuchonganisha. Yaani ni watu wanazungusha habari, wanapindua hivi. Yaani kuna watu kazi yao ni kuzungusha habari na kupindua hivi. Kwa kweli hiyo kitu sio nzuri kabisa yani. Lakini wao kama wao wana nia nzuri, wana nia ya kufanya kazi, wana nia kabisa kushikamana hivi. Lakini kuna watu wanawatenganisha, wanawaseparate, kitu ambacho sio sawa.
Tukizungumzia kwa wasanii ambao wametoka kwa Harmonize, kuna Country Boy. Kuna sauti ambayo ilisikika au imesikika kwenye page ya Sudi Brown niliona, na ilikuwa ni sauti ya H Baba kwa inavyosemekana kuwa amesema kuwa Harmonize ni mgumu kutoa pesa na ndio maana wasanii wengi wanamkimbia kufanya naye kazi. Kiupande wako unaizungumziaje ikiwa umefanya naye remix ya nyimbo yako na kwenye hiyo remix ilitakiwa akulipe? Umepokea pesa yako au ni kweli kuwa Harmonize ni mgumu kutoa pesa?
Hayo ni mambo yangu mimi binafsi na Harmonize. Siwezi kukwambia nimelipwa au sijalipwa, hiyo ni vitu vyangu kabisa. Hiyo ni private issue. Siwezi kuzungumza mambo yangu ya kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu, ni ofisi yangu. Ukija kwenye ofisi yangu kwingine tutazungumza mambo ya ofisi, lakini hapa tunazungumzia kwa habari ya uji. Na habari ya sijui nani ameongea, ndio haya mambo tunayazungumza ya moyo. Moyo una siri nyingi. Ndio hicho kitu, wewe nenda YouTube tu kasikiliza hiyo nyimbo ndio utaelewa Harmonize ameongea nini. Shida tu inaanzia kwenye moyo, hakuna kitu kingine.
Okay.
Hata H Baba pia ni mzuri tu, hana shida. Lakini shida inaanzia kwenye nini? Kwenye moyo tu.
Kwa mfano mtu ambaye anakutazama sasa hivi akitaka kukufollow kwenye mitandao yako ya kijamii, naizungumzia Instagram, naizungumzia YouTube channel yako, unatumia jina gani ili iwe rahisi kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi kukufahamu au kukujua zaidi na kuisikiliza nyimbo mpya au remix mpya kati yako wewe na Harmonize?
YouTube ni Jane Misso, Jane, J A N E M I S S O, Jane Misso YouTube. Instagram Jane Ebeneza, sio ile Ebenezel, Ebeneza Misso, M I S S O, M I S S O. Facebook Jane Misso, ukienda Jane Misso unakuta tu kila kitu pale.
Sawa, asante. Unawaambiaje wanaokutazama sasa hivi kupitia Bora Media?
Jamani, tuombeane, Watanzania tupendane, tushikamane. Utengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Tushikamane Watanzania. Sisi Watanzania tuna hazina kubwa sana. Tuna vitu vingi vizuri, hata mataifa ya mbali yanatuadmire. Watanzania wana vitu vingi vizuri sana. Kwanza sisi tuna misingi ya kifamilia, hatuna misingi ya kubaguana, si kwa dini, si kwa namna gani, hatuna kabisa hiyo misingi. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba tupendane, mtushike mkono, mtusapoti, mtuombee, tunapowafuata, mtusaidie, mtushauri, mtusaidie tu.
Asante.
Asante. Nimeongea vibaya?
Umeongea vizuri sana. Yaani umejua kujielezea na umewaambia ukweli.
Ukweli.